Kwanza wanayotegemea, wanataka vijana wasipige kura. Kwa hiyo unapoenda kupiga kura kwenye kituo cha kupigia kura, utapewa karatasi ya kura ili wakati wa kuzihesabu zile kura ionekane kura yako imeharibika. Kuna na muelezane, maanake wao wanajua vijana wanapigia ACT. Kwa hiyo wazee wanaweza wasio na uhakika, lakini mimi najua hata wazee wanapigia ACT. Au wazee mnasemaje? Wazee mpo hapa? Eti kina mzee Kabwe, nyie mtapigia CCM kweli? Hapana, au sio? Wazee si mnapigia ACT? Kwa hiyo ukipewa karatasi yako ya kura, hakikisha imegongwa muhuri wa tume ndio uingie kwenye kisanduku kwenda kupiga kura. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Mengine tutawaeleza mawakala wetu. Kuna mbinu zingine ambazo tunazo. Unajua uzuri ni kwamba huu mji huu watu wawe CCM, watu wawe Chadema, watu wawe ACT, watu wasiwe na vyama, wameshaamua mbunge ni Zitto. Kwa hiyo kila kitu wanachokifanya CCM, wakimaliza tu kikao, nimeshajua. Nimeshajua. Kwa wala msio na mashaka. Mbinu zao mojawapo ni hiyo. Pigeni kura, na ninawaomba msichelewe kwenda kupiga kura. Yale mambo yetu ya kusema tapiga baadaye, jamani, jamani, hii vita si ndogo. Mimi napigwa vita na CCM taifa. Msidhani hawa ni hawa wakina Ngenda hawa ndio wanahangaika na mimi. Huyo Ngenda mwenyewe na wasiwasi atanipigia mimi kura. Wala hawa wala sio hawa hawa. Wao wanatumwa huko. Wanatumwa na viongozi wao kwa sababu hawataki mbunge ambaye ana uwezo kama mimi kwa ajili ya kuitetea Kigoma na kuitetea Tanzania. Lakini pili, najua na hili nitawaambia, nilikuwa sijasema, naomba niwaambie. Magufuli anaenda kumaliza muda wake. Naamini hatabadilisha katiba, anaenda kumaliza muda wake. Watu wa CCM wamefanya utafiti, wameangalia nani atawasumbua 2025, na wameona atakayewasumbua ni Zitto. Kwa hiyo wanafanya mipango, na ni genge kubwa kubwa la watu wengi ambao wanasema huyu tumkate huko huko. Hizo 2000 ambazo Ngenda anatembea anazigawa huko kwa watu, Ngenda na hela gani ya kugawa? Wanampa hao. Nasikia sijui aliuza nyumba. Ngenda ni mjomba wangu, mnajua, na ujomba hauishi. Kwa hiyo baada ya uchaguzi najua atakuja tu anko yeye, mambo mabaya. Na mimi kama mnavyomjua nilivyo na roho nzuri, tutamsaidia tu, haina shida. Lakini nataka niwaambie sio ajenda yake, ni ajenda ya watu. Kwa hiyo nataka kila mtu ahakikishe anapiga kura mapema. Mmenielewa vizuri? Mapema kabisa, unaamka unakwenda unapiga kura. Na hakikisha kila mtu ahakikishe kura yako imegongwa muhuri. Na kila mtu ahakikishe akishapiga kura amechovya wino anaondoka zake. Haya mambo ya wino undani wake nitaueleza baadaye, sitawaeleza hapa. Lakini mbinu zao ni hizo. Sisi tulifanya sensa, tulichukua daftari la wapiga kura tukafanya chini chini, kama mliona kuna watu walipita chini huko, watu 13,380 ambao hawapo popote kwenye mtaa wowote wa Kigoma wanatokea kwenye daftari la wapiga kura. Hawa ndio kura hewa ambazo kuna makundi ya watu yanaletwa Kigoma. Mtaona wageni wageni wanakuja kuja Kigoma, mtaona sura ngeni nyingi sana wanapewa, nasikia gesti zimeshajaa, wanapewa kura 10 10, wanapiga waingize kwenye masanduku. Hao Msio na wasiwasi nao, tunajua namna ya kuwadhibiti. Kwanza, tofauti ya kura itakuwa ni kubwa sana. Wachache watakaopenya hawatatuathiri, lakini hatutaruhusu wapenye. Ninachokiomba kwa vijana, na ndio kazi yenu hii vijana. Hata mimi nilipokuwa kijana wakati ule nilikuwa kazi yenu. Kuanzia sasa msilale. Doria, doria, doria. Mnanielewa vizuri? Na mkiona watu wowote hawajulikani katika mji, sura mpya, tafuta kiongozi yoyote wa ACT, mpe taarifa, taarifa zitanifikia mimi. Tutashughulikia hilo jambo. Kura hizi zitalindwa na watu wote. Na baada ya kupiga kura, nitatoa maelekezo siku ya mwisho kwenye mkutano wetu wa pale Gungu Kibirizi. Ule uwanja wa Nyota, mnafahamu ile zile pale godown za Rubibi za simenti pale. Nyuma yake kuna uwanja, ndio ule uwanja wa Nyota ambao mji wote siku hiyo tunataka uhamie pale. Asiye na mwana aeleke jiwe. Tarehe 27 Jumanne tunataka mji wote, na Mwenyezi Mungu atatufikisha hai siku hiyo inshallah. Tunataka mji wote uhamie wapi? Gungu. Mji unahamia Gungu Kibirizi kwa ajili, na tutatoa maelekezo mengine, kwa sababu ushindi wetu utalindwa na nyie. Na nataka niwaambie, haitaruka risasi hata moja, halitaruka bomu hata moja. Dunia nzima inaitazama Kigoma, dunia nzima, wala wasijidanganye. Nataka tuwapige hawa watu, tuwashinde kwa kiwango ambacho wajute tena kuja kugombea hapa Kigoma. Sasa Kalyango, njoo kunadi nimalize zangu mimi. Mambo mengine tutayamalizia Gungu Kibirizi. Kalyango ameongea hapa, mmemsikia, si ndio? Kalyango ni diwani ambaye ninamhitaji katika kata hii. Naomba mumpe kura Kalyango. Wangapi wanasema wananipa Kalyango kwenda kuwa diwani wa kata hii? Nawashukuruni sana, asanteni sana. Kalyango anatosha, atoshi? Kalyango diwani sio diwani? Diwani sio diwani? Na Zitto je? Zitto je? Naombeni kura za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Tundu Lissu. Sitaki tugawe kura. Hamna sababu ya upinzani kugawa kura zetu. Wana ACT, wasio wana ACT, wananchi wa Kigoma, mimi kama mbunge wenu, kama kiongozi wenu, kama mtoto wenu kwa wazee wangu, na waomba ukienda kupiga kura, kura ya rais kwa Tundu Lissu, kura ya mbunge kwa Zittokabwe, kura ya diwani kwa nani? Sasa sijui kama mmegaiwa ile karatasi ya kura. Ile karatasi ya kura, nani mwenye karatasi ya kura? Karatasi ya mfano ya kupigia kura. Nani mwenye karatasi ya mfano ya kupigia kura? Ni muhimu sana niwape haya maelekezo ili tuweze kuelewana vizuri. Kigoma wagombea.